Sababu wanaingia ni vyumba ambavyo wanakuwa wamelala wanawake watupu.
Wanajuaje?
Wanajua kwa sababu chumba ambacho wamelala wanaume wanawafungia kwa nje.
Ndio, yani wanajuaje kwamba chumba hiki hapa wanalala wanawake tu, wakati nyumba ni ya kwenu nyinyi?
Si wakazi wako.
Kwa hiyo mnakaa nao ni jirani zenu pale.
Yaani wakazi wa kule kule, yani ni mwanga ile ile mwanga mmoja, lazima ajue humu wanalala wanawake, humu wanalala wanaume.
Kwa mfano mimi nyumbani kwangu pale, wewe unaweza ukajua mimi chumba changu nacholala kile.
Mimi sijui.
Ndio swali langu hilo kwamba yeye kama sio mtu ambaye anajua maisha yenu.
Anajua, yani mtu akija kama tatu akija kukuibia lazima kwanza apite kwanza achore raketi kwanza anayekuja kuiba. Kwa sababu ni mara ya tatu ananipataga mimi tu.
Ulikuwa na mahusiano naye huko nyuma?
Wala hata kusalimiana naye hivi sijawahi.
Sasa ulijuaje kama alikuwa anakufuata?
Nishamuona mara kwanza aliingia nikamuona, mara pili kaingia nikamuona, hii mara ya tatu ndo katimiza dhamira yake.
Uliripoti hizo mara mbili za nyuma?
Mtendaji anajua, mwenyekiti wa mtaa anajua.
Walichukua hatua gani?
Kwa kweli
Kujua mbali na wewe kwenda kuripoti mbali, ulikwenda kuripoti kokote tu.
polisi. Kwa mwenyekiti wa mtaa na mtendaji.
Polisi ukaenda kuripoti. Hili la leo umeripoti polisi. Wapi?
Mjini.
Pale kati.
Kama pia kituo cha mjini ndio tulienda.
Kile cha kati railway station pale.
Pale railway station.
Umetoka nje chooni umeacha mlango wazi. Yeye akanambia kaa kimya. Aliponiambia ile kaa kimya akazima taa, ndo mimi nikaanza kujihami kwa kelele.
Naweza ukanifikisha hapo nyumbani nikaone mazingira?
Eh, ndiyo naweza.
Basi wewe mama ugue pole.
Asante.
Ngoja niende na dada yako hapa nikaone pale mazingira nyumbani. Huyo Hussein tutamkamata leo.
Ndiyo, tushukuru sana kwa kweli.
Labda kama labda na atafungwa. Na hata kama amekimbia katoa taarifa huko, sasa ndo tupeleke nyumbani tukaangalie